Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnati wa ala manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, katika kitabu Tanbihat ala ahkamin takhtassu bil mu'minat, leo insha Allahu taala tutaondokea katika nukta tuliyosimamia katika darasa iliyomalizika, nayo ni nukta yenye kuzungumzia tanbihatun. Kuna tanbihi kidogo ambazo lazima tuzifahamu katika masala yenye kuhusiana na funga kwa upande wa mwanamke. Tanbihi ya kwanza, almustahadhatu, yule mwanamke tuliyemsoma ambaye ni mustahadha, mwenye kutokwa na damu ya kuendelea. Wa hiya allati, naye ni mwanamke ambaye yaatiha damun, inamjia yeye damu ambayo la yasluhu an yakuna haidha, hiyo damu haifai kisheria ikawa ni damu ya hedhi. Kwa namna vile inavyotoka, hatuwezi kusema hiyo eti kwa sababu inatoka huko, hiyo ni damu ya hedhi, hiyo haina vigezo vya kuwa damu ya hedhi. Huyu ndiyo mustahadha, na baadhi ya hukumu zake tumekwishaziona katika darasa zilizopita. Anasema wa hiya allati, naye ni mwanamke ambaye yaatiha damun, inamjia yeye, inamtoka yeye damu ambayo la yasluhu, hiyo damu haifai, haina vigezo kabisa, an yakuna haidha, kuwa ni damu ya hedhi, kama sabaka, kama ilivyokwisha kutangulia. Yajibu alaiha siyamu, mwanamke huyu inawajibika juu yake kufunga. Asije akasema hafungi kwa sababu inamtoka damu, hapana, na hali zake tumekwisha kuzitaja. Itamwajibikia afunge. Wala yajuzu laha aliftaru, wala haijuzu kwake yeye kula, min ajli listihadha, kwa ajili ya hiyo damu inayomtoka ya kuendelea. Tumetaja hukumu, atatulia katika siku ambazo ikiwa alikuwa na ada yake anayoijua kabla ya kupatwa na tatizo, basi wakati huu wa tatizo damu inatoka haistopu, atatumia siku zile zile, ada ile ile ambayo yeye alikuwa akikaa hapo mwanzo. Na ikiwa hana ada maalum, damu inatoka siku zote, yeye ameanza kuwa mkubwa, ameanza tatizo hilo, lakini alhamdulillah yeye damu yake inatoka kwa kubaguka, siku tatu siku nne inatoka damu yenye sifa zote za damu ya hedhi, nyeusi au inatoka na mapande mazito mazito au inatoka na harufu. Ataambiwa wewe, hizi siku damu inavyotoka katika sampuli hii ndo siku zako za hedhi. Ikimalizika hapo, hiyo inaitwa hukumu ya istihadha, anaendelea kufunga wala haijuzu kwake kula mchana Ramadhani. Na kama atakuwa hana ada maalumu, yani hajawahi kupata siku zake kwa idadi maalum, yeye ameanza tu kuwa mkubwa, analikuta tatizo hilo, halafu damu yake hawezi kuibagua, maana yake inatoka kwa mpigo mmoja hivyo hivyo mwezi mzima inatoka hivyo hivyo kwa sampuli moja, basi yeye huyu naye sheria imemwambia atachagua siku 6 au siku 7 kama wanavyokaa wanawake wengi katika kipindi cha hedhi, na yeye atatumia hukumu hiyo, hukumu al-ghalib, yani hukumu al-ghalib, hukumu ya mara nyingi, halafu baadaye siku zilizobakia atahesabu ni siku za istihadha, ataendelea kufunga. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, lamma dhakara, wakati alipotaja iftara alhaidhi, kule kufungua au kula kwa mwanamke mwenye hedhi. Alipokuwa anazungumza masala ya mwanamke mwenye hedhi, uwezekano wa kula mchana wa Ramadhani, bali ni lazima akifunga. Tumesema mwanamke mwenye hedhi anapata dhambi. Sasa Sheikhul Islam alipokuwa akitaja masala hayo, lamma dhakara iftara alhaidhi, Alipotaja masala ya kula mwanamke mwenye hedhi katika mchana Ramadhani akasema qala bikhilafi listihadhati, masala ya kula mwanamke mwenye hedhi tofauti kabisa na mwenye istihadha, tofauti kabisa na yule mwanamke ambaye anatokwa na damu haistopu. Fa innal istihadhata, kwa hakika ile damu ya istihadha ambayo inamtoka mwanamke bila ya kutulia, damu hiyo taumu awqata zamani, inakusanya nyakati za zama zote. Yaani mwanamke mustahadha hana kipindi atakachotulizana akaambiwa basi lipa funga kipindi hichi we msafi. Ramadhani ilikuwa inatoka, sasa nje ya Ramadhani si haitoki, basi lipa hapa. Yeye hana hiyo kipindi hicho, yeye kipindi chote damu inatoka. Ndio mustahadha alivyo. Ndio wanasema fa inna listihadhata, kwa hakika damu ya istihadha taummu awqata zamani, inakuwa inaenea inakusanya nyakati za zama zote, nyakati za mida yote, kila siku yeye amekusanywa na jambo hilo. Walaisa laha waqtun, wala hana yeye wakati tu'maru fihi bisaumi, akawa anaamrishwa katika wakati huo kufunga. Kama ambavyo mwanamke mwenye hedhi tutamwambia ukiwa msafi ni lazima ufunge, ikiwa damu ya hedhi inatoka ni haramu kufunga. Huyu kuna wakati anaotakiwa kufunga na kuna wakati hatakiwi kufunga, kwa sababu kuna wakati damu inatoka kisha kuna wakati inazuia. Ama huyu wa pili, walaisa laha waqtun, hana yeye wakati fulani tu'maru fihi bisaumi, wakati ambao ataamrishwa kwenye wakati huo, wakati huu utafunga, wakati huu usifunge. Yeye hana kipindi hicho, damu inatoka muda wote. Wakana dhalika, na limekuwa jambo hilo, la yumkinu lihtirazu minhu, haiwezekani kujiepusha nalo. Alihtiraz, kujikinga au kujiepusha nalo. Yeye kwake yeye imekuwa ile hali ya kutoka na damu ni kitu ambacho kishakuwa kama ni ada maumbile, hakuna siku anaweza kuepukana na damu yake hiyo. Wakana dhalik, na limekuwa jambo hilo la istihadha, la yumkin, haiwezekani alihtirazu minhu, kujiepusha nalo au kujikinga nalo jambo hilo. Kadhar'i alqai'i, kwa mfano jambo la dhar'u alqai'i. Dhar' ni kuzidiwa na kitu. Kwa mfano wewe umekula umeshiba, badala yake matapishi yakaja. Matapishi yanapokuja kwa mtu huwa yanafanya adharu, kumzidi nguvu, maana yake hawezi kuzuia asitapike. Bimaana akitapika mtu kati na kati ya funga, hawezi kuambiwa we funga yako batili. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo lipo nje ya mikono yake. Ama yule atakayechukua jiti msuwaki akajitapisha, tutamwambia wewe huna funga, kwa sababu ulichokifanya ni ikhtiari yako, umechagua wewe kutapika. Ama huyu kaladaku huko tambi mathalan, kaladaku tambi kachanganya na boga na mumunye, baada ya hapo kaamka, itategemea funga yake iwe na nguvu. Tama kikufika asubuhi kichefuchefu, boga mumunye tambi sijui makoronya kachanganya, tahamaki ikifika asubuhi kichefuchefu, kiungulia kimempalia, imekuwa hivi, mara bwa yametoka. Huyu anaambiwa baba, nenda kasukutue, safishwa kinywa vizuri, endelea na funga yako. Kwa nini? Hii tunaita dhar'u alqai, kuzidiwa nguvu na matapishi. Tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo na mwanamke mustahadha na yeye ni kama hivyo, ile damu inamzidi, hawezi kuizuia. Wa khuruji dami biljarah, lakini pia vile vile mfano wake ni kama kutoka damu kwenye majeraha. Mtu anadonda, pigwa kisu, kajikata na jiwe, kajikwaa, ile damu itatoka, itatoka, itatoka hiyo. Kwa wewe huna ikhtiari kwamba wacha sasa hivi itoke, sasa hivi sitaki itoke, yani huna hiyo, ni kwamba ushajikwaa, midamu inatoka. Anasema mfano wa damu inayomtoka mwanamke istihadha Ni kama khuruji dami biljarah, kutoka damu katika jeraha, hawezi mtu kuzuia. Wadamamil, na katika vijipu vijipu. Adamamil ni vijipu. Inawezekana mtu akawa na kijipu hivi kimetumbuka, kikawa kinamwaga damu, kinamwaga uchafu. Hiyo haipo katika ikhtiyari ya mtu, yeye ataambiwa sheria inamruhusu kwenye baadhi ya mambo fulani. Kwa hivyo anasema walihtilam, kadhalika vile vile jambo la mtu kuota ndoto katika usingizi, akaota anafanya tendo la jimai, hawezi yeye kwa ikhtiyari yake mwenyewe kuzuia isimtoke ile shahawa, na akiweza ni katika majemedari ambayo anastahiki kupewa nyota zote katika jambo la mwanamke mustahadha, ile damu yake inayomtoka ni kama mtu anapozidiwa na matapishi hawezi kuyazuia, au anapotokwa na damu katika jeraha hawezi kuzuia, au katika vijipu vijipu, anajipu anatokwa na maji maji, uchafu uchafu, hawezi kuzuia. Kadhalika ihtilam, mtu anaota usingizini, anaota anafanya jimaa, na baada ya hapo hawezi kuzuia ile shahawa isitoke, tahamaki inatoka. Zote hizo ni katika aina za mifano ya mwanamke huyo. Wa nahwi dhalik, na mfano wa mambo kama hayo mengine kama hayo, mimma, katika mambo ambayo laisa lahu waqtun muhaddadun, hayana wakati maalum kwamba eti muda huu itatoka hiyo damu, muda huu itazuia. Laisa lahu, hakuna kwenye mambo hayo waqtun muhaddadun, wakati uliodhibitiwa. Yumkin alihtirazu minhu, ikawa inawezekana mtu kujiepusha nalo, akajiwekea kabisa kalenda yake, mimi saa 5 mpaka saa ngapi damu yangu itatoka kwenye jipu langu au kwenye kidonda changu. Ana muda maalum, manake anajua saa 5 mpaka saa 6 ndo damu inatoka. Kwa hivyo hapa anajiandaa mazingira mazuri ili ajiepushe kama kuchafuka au kufanya hivi. Hamna hiyo damu ikiamua kumwagika na mwagika tu bila taarifa. Yumkin alitirazu minhu, pahala ambapo mtu anaweza kujiepusha nayo. Falam yuj'al hadha munafiyan lisawmi kadamil haidhi, kwa hivyo falam yuj'al hadha, halikufanywa jambo hili. Jambo gani? Hapa tunazungumza jambo la mwanamke mustahadha. Jambo lake halikufanywa munafiyan lisawmi, ni jambo lenye kupingana na funga. Kadamil haidhi, kama damu ya hedhi. Damu ya hedhi moja kwa moja inapingana na funga. Kwa nini? Kwa sababu ina kipindi maalum inakuja, hapo hapo zuia usifunge. Ama kile kipindi ambacho damu haipo atakuja kulipa zile funga anazodaiwa. Falam yuj'al hadha munafiyan lisawm, halikufanywa jambo hili la istihadha ni jambo lenye kukataa au kupingana na funga, kadamil haidhi, kama ilivyo damu ya hedhi. Hiyo ni tanbihi ya kwanza kwa wanawake ambao wana tatizo hilo. Tanbihi ya pili, yajibu ala alhaidhi, inawajibika juu ya mwanamke mwenye hedhi, wa ala alhamili, na juu ya mjamzito, walmurdhi'i, na mwanamke mwenye kunyonyesha, idha aftarna, pindi watakapokula, yani mchana wa Ramadhani. Idha aftarna, pindi watakapokula mchana wa Ramadhani, itawajibika qadha'u ma aftarnahu, kulipa kile walichokula. Qadha'u, kulipa, ma aftarnahu, kile walichokula, fima baina Ramadhana, watatakiwa walipe katika muda gani? Fima, katika muda ambao baina Ramadhana alladhi, baina ya Ramadhani ambayo aftarna minhu, walikula ile Ramadhani iliyopita mwaka jana, ile ambayo wao walikula katika Ramadhani ile, ikishakumaliza kuanzia pale pande lote hili kati na kati, wa Ramadhana alqadim, na hiyo Ramadhani inayokuja hapa baina hapa kati na kati hapa ndipo mwanamke anapotakiwa kulipa hapa. Mwaka mzima huo, miezi 10 na hiyo, chagua basi kila mwezi siku mbili mbili, siku moja moja ulipe, kesi ishe. Basi kuna wengine watakaa we mpaka Shabani inaingia tena wanaanza kupiga simu, ustazi, mwezi ngapi leo eh? Nini tatizo, mbona mama panic hivyo? Ha, unajua ninadaiwa mie, sasa sijui imebaki mwezi ngapi? Shabaki ya siku 2 Ramadhani, kwa dai ngapi? Anadaiwa 7. Mwaka mzima ulikuwa wapi siku 7 tu? Mwaka mzima ulikuwa wapi? Umeelewana vizuri eh?
Hili tatizo kwa baadhi ya wanawake, anafanya mambo yake, we shafika muda kama huu sasa hivi waanza kuhangaisha watu. Sasa hukumu yake nifanye nini? Nifanye, utalipa funga, utalipa na fidia. Afu mwakani fanya tena hivyo hivyo, uone utakufanya nini? Utalipa funga na fidia utatoa, kwa sababu umekutanisha Ramadhani mbili bila sababu. Tena hapo sio kwamba ndo basi tu, na istighfar ulete kubwa, lete istighfar. Anasema itawajibika juu ya mwanamke mwenye hedhi na mwanamke mjamzito na mwanamke mwenye kunyonyesha, itawawajibikia pindi watakapokula mchana wa Ramadhani walipe zile siku walizokula. Watalipa katika muda gani? Fima, katika muda ambao baina Ramadhana alladhi aftara minhu, baina au kati na kati ya ile Ramadhani ambayo walikula wa Ramadhana alqadim, na Ramadhani inayokuja. Hapa kati na kati baina hizi Ramadhani mbili, hapa ndo pakulipa hapa. Walmubadaratu afdalu, na kuharakia mapema ndiyo bora zaidi. Imemaliza Ramadhani, lipa. Akisha kulipa apate kupatiliza na zile siku za Shawwal, hususan hawa wenye hedhi, angalau kidogo wenye mimba wana jambo la kusema, sawa eh? Mimba inachukua muda mrefu na kadhalika, vile vile mnyonyeshaji, hawa wenye hedhi hawa, basi wao walmubadaratu afdalu, na kuharakia mapema akamaliza deni la Allah ni bora zaidi. Wa idha lam yabqa, na pindipo haitobakia ala Ramadhana alqadimi, kwa ile Ramadhani inayokuja ile. Kwa mfano hivi sasa kuna Ramadhani inakuja baada ya wiki mbili hapo. Sasa tujalie ikiwa haikubakia mpaka ifike Ramadhani inayokuja, illa qadru alayami allati aftarnaha, isipokuwa ni kile kile kiwango cha zile siku ambazo wao walikula katika Ramadhani iliyopita. Jalia mwanamke wetu huyu mwenye hedhi huyu, Ramadhani iliyopita siku 10 kala, hedhi yake ilikuwa siku 10. Sasa mwezi huu tulionao, sawa eh? Mwezi huu tulionao zimebakia siku 10 tu iingie Ramadhani. Kwa maana hapo ni golden chance, usiumwe. Ndiyo hivyo, asiumwe, ni mfululizo pa pa pa, na wala asipate hedhi. Maana yake akikatisha moja hapo ndio imekwisha, akishakosa. Tuelewana vizuri? Sasa anazungumza kipindi hichi, idha lam yabqa, pindi haikubakia ala Ramadhani alqadim, kwenye hiyo Ramadhani inayokuja hiyo, ikiwa haikubakia illa isipokuwa qadru alayami allati, kilichobakia ni kiwango cha zile siku ambazo aftarnaha, wao walikula katika Ramadhani iliyopita. Fa innahu, kwa hakika, yajibu alaihinna, itawajibika juu yao siyamu alqadai, kufunga zile funga za kulipa. Siyamu alqadai, kufunga zile funga za kulipa, hatta la yadkhula alaihinna, ili isije ikaingia juu yao Ramadhanul jadidu, Ramadhani mpya. Wa alaihinna siyamu, na juu yao ikawa kuna funga min Ramadhana alladhi qablahu, katika ile Ramadhani ambayo ilipita kabla yake. Hukumu yao wanaambiwa ni wajibu kwao wafunge funga zile za kulipa, ili isije ikaingia Ramadhani juu yao ikawakuta Ramadhani mpya inayokuja ya mwakani, ikawa bado wanatakiwa kufunga funga za kulipa za Ramadhani iliyopita, min Ramadhana alladhi qablahu. Fa in lam yaf'alna, ikiwa hawatofanya hivyo, siku 10 zake zilizobaki ndo hizo hizo anazodaiwa kama hajafanya hivyo. Kwa hiyo zikawa zimebakia siku 5, yeye anadaiwa 10. Haiwezekani, haiwezekani. Tuelewana vizuri eh? Wewe unadaiwa 10, imebakia siku 5 mpaka iingie Ramadhani nyingine. Anasema sasa, fa in lam yaf'alna, ikiwa hawatofanya hivyo, hawatozilipa zile siku, wadakhala alaihinna ramadhanu, na ikaingia juu yao Ramadhani, wa alaihinna siyamun, na juu yao ikawa zipo funga, yani wanadaiwa, zipo hizo funga zipo juu ya shingo zao. Wa alaihinna siyamun, Na juu yao ikawa wanafunga wanazodaiwa, min Ramadhana alladhi qablahu, katika ile Ramadhani iliyopita kabla yake. Walaisa lahunna udhurun, piga mstari hapa, hapa ndo penye kidhibiti hapa. Walaisa lahunna udhurun, na hawana udhuru wowote. Maana kuna mwingine anadaiwa 10, Ramadhani imebakia siku 5 ingie, lakini ana udhuru, anaumwa, ana jambo lilomfanya mpaka afike hapo. Yupo mwingine hivyo. Sisi tumzungumze yule ambaye hana udhuru. Leo kenda kwenye kitchen party, kesho kenda kwenye harusi, kesho kenda kwenye hichi, kajishughulisha we mpaka Ramadhani imefika, anadaiwa, hana udhuru. Walaisa lahunna udhurun, na hakuna kwao wao udhuru wowote, fi taakhirihi, katika kuchelewesha kulipa lile deni. Anasema wajaba alaihinna alqada'u, sasa kwenye hali hii itawajibika juu yao kulipa ile Ramadhani wanaodaiwa, wa it'amu miskinin, na kulisha masikini, an kulli yaumin, kwa kila siku moja. Yani tumesema kafara inakuwa deni la siku moja, analisha maskini mmoja kwa kiwango cha nusu pishi. Kwa hivyo sasa huyu anafanya vitu viwili, atalipa ile funga ya Ramadhani kwa sababu ndo anadaiwa bado, hazifutiki zile, ziko pale pale. Akisha kulipa Ramadhani, twampachikia na kibarua chengine cha kisheria kabisa. Kibarua chako sasa utalisha maskini mmoja kwa kila siku unazodaiwa. Kama ni siku 3 ni 3, kama ni siku 4 vichwa vinne. Kwa mujibu wa siku unazodaiwa ndivyo utakavyolisha, na kila siku moja nusu pishi utalisha. Anasema wa in kana li'udhrin, na kama itakuwa ni kwa dharura, yaani imepelekea dharura yeye akutanishe Ramadhani mbili, deni la Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii inakuja bado hajamaliza kulipa, lakini kwa dharura, alikuwa anaumwa, alikuwa safarini, alikuwa hivi. Wa in kana li'udhrin, na kama itakuwa ni kwa dharura, falaisa alaihinna illa alqada'u, kwa hivyo hakuna chochote juu yao isipokuwa ni kulipa tu. Kama ni kwa dharura atalipa zile zile siku anazodaiwa, hakuna ile fidia ya kulisha baadaye, kwa sababu yeye alikuwa na dharura. Wakadhalika, na hivyo hivyo, man kana alaiha qada'un, yule ambaye itakuwa juu yake kuna deni la kulipa, bisababi liftari, kwa sababu ya kula, limaradhin, kama alikula huko kwenye Ramadhani kwa sababu ya maradhi, au safarin, au alikula kwa sababu ya safari, iwe ni mwanamke au mwanamme. Mimi na wewe tumeumwa katika mchana wa Ramadhani, maradhi yako, unaumwa na tumbo, unaumwa na hichi, unaumwa na kile, ikabidi lazima ule dawa mchana wa Ramadhani yani. Tayib, haya ndio usharuhusiwa kula dawa, kula sasa. Au mwingine yuko safarini, safari akala mchana wa Ramadhani. Baada ya hapo, hukmuha ka hukmi man aftarat lihaidhin, tutamwambia hukumu yake yeye. Hapa anamzungumza mwanamke, lakini na mwanamume pia anaingia katika hukumu hiyo hiyo. Hukumu yake yeye aliyekula kwa sababu ya ugonjwa, hata kama si hedhi, kaumwa tu ugonjwa wa kawaida, au yuko safarini, tumwambia na wewe hukumu yako vile vile ka hukmi man aftarat lihaidhin, ni kama hukumu ya yule aliyekula kwa sababu ya hedhi. Ala tafsili sabiq, kwa upambanuzi huo huo uliotangulia. Kwa hivyo jawabu la kumwambia mwanamke huyu ni dogo tu, wala hakuna haja tena baada ya hapa tena kuanza kupigana simu. Sasa pale ulizungumza vile, kuna mwanamke huko hivi, hamna haja kupigana simu. Hukumu hapa ni nyepesi tu. Eh bana, wadaiwa ngapi we? Mwanamke mwanamume, wadaiwa ngapi we? Mimi nadaiwa 7. Wadaiwa 7 sio? Tayib. Toka Ramadhani ile imalize mpaka hapa tulipofika, nini kilikuzuia usilipe wewe? Tuelewana vizuri? Nini kilikuzuia usilipe? Manake ilikuwa ina hivi, kwa huna sababu ya kisheria, si ndio? Mpaka unakutanisha Ramadhani ya pili na Ramadhani iliyopita, basi hukumu yako wewe, lile deni liko pale pale, utalipa, kisha na kibarua cha kutoa fidia kwa kila maskini mmoja kwa siku moja, khalas. Ama yule ambaye alikuwa na dharura, tuelewana vizuri? Na hapa tunachozungumza sisi, tuelewane vizuri, twazungumza zile siku zilizobakia na kuingia Ramadhani ndo kiwango anachodaiwa. Kabla ya hapo nyuma ana uhuru wake. Kwa mfano hiyo, tukitoa mwezi huu Shaabani huu tulionao huu, tukitoa mwezi huu, miezi yote iliyopita huko nyuma hagombwi wala hapigwi. Sheria imeruhusu faiddatun min ayamin ukhar, njoo ulipe siku nyingine. Kwa hivyo hata kama ataachia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, hapo hagombwi na sheria. Sheria itamkamata, zimebakia siku tatu, wewe unadaiwa tano. Imekuwaje hizi tano hizi hapa kutoka Ramadhani hii mpya ukirudi nyuma siku tano hapa? Kwa nini hapa hujalipa? Zilikuwa zimebakia tano na wewe unadaiwa tano. Kwa nini hizi tano zilizobaki usilipe mpaka ikaingia ikapungua ikabakia nne, wewe unadaiwa tano, ikapungua ikabakia tatu, wewe unadaiwa tano? Hapa pana nini hapa kwenye hizi tano hizi? Ikiwa na udhuru wa hizi tano hizi, uko nyuma kote ofa huko. Kwenye hizi tano tunajadili kuna nini kilichokuzuia hizi tano usizipatilize? Asema niliumwa. Ehe, basi akiwa hana sababu ya kisheria hizi tano akaziwacha, ndo tunamtia katika hukumu hii. Ama hizo siku za nyuma huko asigombwe mtu, sheria imemruhusu, unaweza kulipa popote pale. Anasema ala tafsili sabiq, tutamjibu fatwa yake kwa upambanuzi huo huo uliotangulia hapo. Tatu, la yajuzu, haifai lilmar'ati, kwa mwanamke, antasuma tatawuan, kufunga funga ya sunna. Haifai kwa mwanamke kufunga funga ya sunna idha kana zawjuha, pindi atakapokuwa mumewe hadhiran, yupo, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini ya mumewe. Aha, mambo haya yanakwenda kwa kupimwa kiwango cha haki ya mume. Mume haki yake, yani mume ni wajibu, akitaka stafeli kwa mkewe alipate, ni lazima, yani hiyo si hiari. Mke akiwa yuko fiti kabisa, haumwi wala hana dharura yote kisheria ya kumwambia mumewe sasa hivi na hivi, ikawa hilo jambo linaingia akilini kwamba hilo jambo la kisheria, sasa hawezi. Ikiwa hayuko hivyo, ni wajibu kumpa mumewe stafeli alile mpaka ashibe. Sasa anataka kufunga, mwingine anaweza akasema lakini funga ni ibada, haki ya Allah, sio? Na hili stafeli ni haki ya mume. Kwa nini haki ya mume inaizidi nguvu haki ya Allah? Waweza ukasema hivyo kwa akili ya kawaida, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehukumu haki hii ya mume iwe ni wajibu, ni lazima. Hii haki ya Allah si haki ya lazima. Ingelikuwa ni funga ya lazima, mathalan ni funga ya Ramadhani, mwanamke analipa. Mwanamke anafanyaje? Analipa Ramadhani nje ya Ramadhani, kama hivi sasa analipa Ramadhani, kisha mume amdai mwanamke. Mwanamke ana uwezo wa kumwambia hapa upati kitu, sifungui kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hii funga ni funga ya wajibu. Tufahamiana vizuri? Hii ni funga ya lazima, ni kana kwamba hapa ninafunga Ramadhani, nadaiwa mimi kwenye Ramadhani ndio nalipa hapa. Hapo mwanamke ana uwezo wa kufunga hivyo, lakini funga ya sunna tu, kaamua Jumatatu Alhamisi akafunga bila ruhusa mumewe, anapata dhambi. Kwa sababu huyu bwana mkubwa akirudi hapa akamwambia nataka ombe ninafunga, pengine akaona akaiheshimu ile funga, sawa eh? Akasema basi usifungue mke wangu, lakini roho upande, roho upande, shingo upande, shaumia, shaumia. Akaenda huko akalia, pengine alienda kulia chumbani, ana mke mmoja, anaenda kulia chumbani kisirisiri huko. Akimaliza anafuta machozi, anatoka, mke wangu umefunga, haya futari gani unataka leo? Kumbe limemkaa hapa. Sasa mwanamke atapata dhambi. Na haya matendo lazima wanawake waelewe. Sasa Uislamu watuzuia mpaka kufunga kufanya ibada. Bana we, hili stafeli likiwa linaliwa, wallahi ni ibada, na kuna thawabu kubwa anapata mwanamke na mwanamme pindi likiwa lile tendo ni la halali. Mtume SAW sallam aliwaambia masahaba wake, kila kiungo cha mwanadamu kina sadaka yake. Kila kiungo cha mwanadamu kinatoa sadaka yake, mpaka kafika kuambia hata wa fi bud'i ahadikum sadaqa, hata ule utupu wa mmoja wenu una sadaka yake vile vile. Hapa masahaba akashangaa, utupu unatoa sadaka vipi? Wakauliza, inawezekana vipi mmoja wetu ayaendee matamanio yake Kisha Mungu ampe ujira, ampe thawabu. Yani lile jambo ni starehe kwake, alafu na thawabu juu. Mtume akauliza sallallahu alaihi wasallam, araaitum law wada'aha fil haram akana alayhi wizr, mwaonaje lau kama mtu atachukua yale matamanio ya nafsi yake, kiungo chake cha siri, akenda akakiweka kwenye haramu, atapata dhambi? Apate dhambi? Ajawabu, atapata dhambi. Basi kinyume chake geuza hivyo hivyo, kama atakichukua kwenda kukiweka kwenye halali atapata thawabu. Pole wale ambao wanawake, yani mtu ana mke halafu akirudi anajifanyia uko bize kompyuta, anajifanya uko bize na simu, si anajifanya uko bize na vitabu, sijui na nini na nini na nini. Pole. Kwanza kuna utamu, kisha kuna thawabu za bure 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 kabisa. Kila ukiongeza muda 30, 40, 50, masaa mawili matatu, mithawabu inaingia tu, mithawabu inaingia, mithawabu mingi. Kama ambavyo jizinifu linapata midhambi isiyokuwa na mpaka, na mwenye ndoa hivyo hivyo. Tena hapo Mtume kasema kile kiungo kinakuwa kinatoa sadaka. Kwa hivyo bana mkubwa, kama we maskini huna pesa za kutoa, basi sadaka hii pia huna. Hata sadaka hii basi pia huna. Tumeelewana vizuri eh? Pesa ndo huna, sadaka hiyo ya bure. Tumeelewana vizuri eh? Ha? Taib. Hiyo sadaka ni ya bure ya bure ya bure kabisa. Kwa hivyo watu wawape wake zao sadaka bwana. Wapeni wake zenu sadaka. Na waume vile vile, na wake vile vile nao wawape waume zao sadaka. Yaani kila wewe ukipita hapa msikitini sasa hivi kikipitishwa kikapu utie 200 kama huna ile 200. Mwambie aliyetia 200 sawa, nipige hapa lakini mimi na wewe tutakutana huko. Tutakutana, ha? Wewe si umetoa 200? Amen, na magunia 200 huko. Unakwenda unatoa sadaka, na kila mambo haya yakiwa mazuri basi ile sadaka inakuwa bora. Kila akiridhika mwenzio, ile sadaka ndio inakuwa madhubuti. Tayib. Ya nani? Kwenye pesa mtushinde mpaka kwenye haya mtushinde? Huku tutashindana huku. Tayib. Haya ni mambo ambayo yako wazi kabisa. Sasa ndio utaona kwamba mwanamke hana nafasi ya kunungunika. Wanungunika nini kuambiwa usifunge funga ya sunna kwa sababu ya kumpa haki mumeo, wakati lile unalompa ni sadaka, tena ni nyingi zaidi kuliko funga ya sunna, kwa sababu hili ni la wajibu, lile kule ni la sunna, na wajibu hauwezi kusongamana na nini? Kusongamana na sunna. Anasema la yajuzu lilmar'a, haifai kwa mwanamke antasuma tatawuan, kufunga funga ya sunna, idha kana zawjuha hadhira, pindi atakapokuwa mumewe yupo, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini ya mumewe. Amuombe, mume wangu nataka kufunga funga ya sunna, vipi utaweza kuvumilia leo? Mimi nataka nifunge mchana kutwa hapa. Basi funga. Tayib. Amwambia usifunge, mimi mwenyewe niko vibaya. Basi hafungi. Lima rawa al-Bukhari wa Muslim, kwa hadithi aliyosimulia al-Imam al-Bukhari na Muslim wa ghairuhuma, na maimamu wengine wasiokuwa hao Bukhari na Muslim, imesimuliwa hadithi an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume kasema, la yahillu limra'atin, si halali, maanake kinyume chake ni haramu, si halali kwa mwanamke yoyote antasuma, kufunga, makusudio hapa ni funga ya sunna, wa zawjuha shahidun, na mumewe yupo, labda kama kasafiri, hama masala mengine, ndo kasafiri ndo hayupo, tuelewana vizuri, ndo hayupo, lakini akiwa shahid yupo, haifai kufunga illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Wa fi baadhi riwayati, na katika baadhi ya riwaya za hadithi, inda Ahmad wa Abi Dauda, katika upande wa Imam Ahmad, yani riwaya aliyopokea Imam Ahmad na Abi Daud, imekuja maneno haya, haifai kwa mwanamke kufunga illa Ramadhan, isipokuwa funga Ramadhan. Na haya ndio yale tuliyotangulia kuyataja. Kama analipa Ramadhani, hapo hata mumewe akiwepo hapo, mume hapo hawezi kutia mdomo, kwa sababu kinacholipwa ni cha wajibu. Kwa hivyo uwajibu ambayo ni haki ya Allah, Ramadhani imekutana na uwajibu ambayo ni haki ya nani? Binadamu. Kwa hivyo tutatanguliza kwanza haki ya Allah, kisha nakuja haki ya binadamu, kwa sababu yote ni wajibu. Lakini kama ni sunna, basi mume ana haki zaidi kuliko ni funga ya sunna. Anasema imekuja hadithi katika sunna ya Imam Ahmad, isipokuwa Ramadhani peke yake, hapo mwanamke anaweza kufunga hata kama hajaomba ruhusa ya mume.
Naam. Wa amma idha samaha laha zawjuha, ama pindi atakapomruhusu, samaha laha, atakapomruhusu zaujuha, mumewe akamruhusu bisiyami tatawuan, kufunga funga ya sunna, au lam yakun hadhira, au ikiwa hayupo katika mji, mume kasafiri, hayupo katika mji, au lam yakun hadhiran indaha, au ikiwa hayupo kwake, au lam yakun laha zawjun, au ikiwa mwanamke hana mume, au lam yakun laha zawjun, au ikiwa mwanamke hana mume, fa innaha, basi kwa hakika mwanamke huyo, yustahabbu laha, inapendezeshwa kwake yeye, antasuma tatawuan, kufunga funga ya sunna, khususan hasa hasa alayama allati, zile siku ambazo yustahabbu siyamuhu, inapendezeshwa sana katika Uislamu watu wazifunge. Kayaumi lithnaini, kwa mfano siku ya Jumatatu ni sunna, inapendeza sana watu wafunge. Wa yaumi lkhamis, na siku ya Alkhamis. Wa thalathati ayamin min kulli shahrin, na siku tatu katika kila mwezi, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15 pale al-ayamul bidha, siku tatu katika kila mwezi mtu ni sunna sana kufunga. Wa sittati ayamin min shawwala, na zile siku sita katika mwezi wa Shawwal. Baada ya kumalizika Ramadhani kunafuatia mwezi wa Shawwal, kuna siku sita pale sunna kuzifunga, hususan sunna kama hizo ambazo Uislamu umependezesha zisiachwe. Wa ashri Dhilhijja, na zile siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Wa yaumi Arafa, na funga ya siku ya Arafa. Wa yaumi Ashura, na ile siku ya Ashura, yani mwezi 10 katika mwezi wa Muharram, tarehe 10 mwezi wa Muharram. Lakini funga hii ya Ashura ina kidhibiti, inasema maa yaumin qablahu au yaumin ba'dahu, pamoja na kufunga siku moja kabla yake au siku moja badala yake, kwa sababu Mayahudi hawa walikuwa wanafunga hii funga Ashura, na wengine mpaka leo wanaifunga hii funga ya Ashura Mayahudi, kwa sababu ndio siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliliangamiza ilinyangarika Firaun, akamuokoa Nabii Musa na watu wake. Kwa ni siku hii Mayahudi wanaifunga kusherehekea. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam naye akatwambia tufunge sisi, lakini tuwakhalifu Mayahudi, tusiwe sawa sawa nao. Wahuni hawa Mayahudi hawa tusiwe sawa sawa nao hata katika jambo. Hawa wanafunga 10, sisi tutafunga 9 na 10, au tutafunga 10 na 11. Ndio anasema maa yaumin qablahu au yaumin ba'dahu, pamoja na kufunga siku moja kabla yake au siku moja baada yake. Illa, isipokuwa annahu la yanbaghi laha, ni kwamba haimpasi yeye, la yanbaghi laha, haifai kwa mwanamke antasuma tatawuan, dhibiti hichi kipengele, antasuma tatawuan, kufunga funga ya sunna, wa alaiha qada'u ramadhana, na juu yake ikawa ana deni la kulipa Ramadhani. Yani kama mwanamke atajichelewesha mwenyewe kulipa Ramadhani, maanake kajiweka katika kidhibiti, yeye hafungi funga ya sunna, awahi alipe Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni wajibu, ni haki ya Allah, na hiyo sunna hiyo ni haki yako wewe. Kwa hivyo kwanza italipwa haki ya Allah, kisha ndo utafuatia hayo mengine. Sasa kama wewe ulikuwa una uwezo wa kufunga hii funga hii, thawabu zake haziwezi kulingana na funga ile ya wajibu ya Ramadhani, thawabu zake ni kubwa kuliko hii. Sasa kama kweli unataka kufunga thawabu ziwe nyingi, anza kulipa hii kwanza. Tunaona vizuri? Anza kulipa hii kwanza. Asema la yanbaghi laha an tasuma tatawuan, haipasi kwake yeye kufunga funga ya sunna, wa alaiha, na ikawa juu yake qada'u ramadhana, kuna deni la kulipa Ramadhani, hatta tasuma alqadaa, mpaka afunge ile funga ya kulipa. Akishakumaliza kulipa, hapo ndio zitafuatia sunna nyingine. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi. Mwisho akamaliza kusema idha tahuratil haidhu, pindi atakapotoharika mwanamke mwenye hedhi, fi athnai nahari, kati na kati ya mchana, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Alipoamka alfajiri bado ilikuwa hajasafika safika vizuri, lakini mchana saa 7 saa 8 akabaini kwamba tayari kashasafika mchana wa Ramadhani. Fa innaha, kwa hakika yeye, tumsiku baqiyata yaumiha, ataizuia ile siku yake au mchana wake uliobakia, atajizuia na kula na kunywa. Wataqdhihi maa alayami allati, lakini atakuja kuilipa hii siku pamoja na yale masiku ambayo aftaratha bilhaidhi, amekusha kufungua, amekula yeye kwa sababu ya hedhi. Tujalie siku 5 nyuma tayari ashakula kwa sababu ya hedhi, Hii ya sita leo hii asubuhi kaamka hivyo, lakini mchana katoharika. Kwa hivyo huyu aje alipe tano, aje alipe sita huyu ha? Atakuja kulipa sita, pamoja na kwamba hii ya sita katoharika kati na kati ya mchana Ramadhani, atalipa zile tano pamoja na hii ya sita, isipokuwa hii ya sita anaambiwa ule mchana wa Ramadhani ajizuie kula, kuiheshimu Ramadhani, kwa sababu sasa hivi ni msafi. Pale asubuhi alikuwa mchafu kweli, anaweza kula atakavyo, lakini sasa hivi kashakuwa msafi, baada zishaanza sasa heshima ya Ramadhani afanyeje? Zuia, zuia. Anasema fa innaha tumsik baqiyata yaumiha, atajizuia ile siku mchana wake uliobakia, lakini pamoja na kujizuia huko, wataqdhihi maa alayami allati, atailipa hii siku pamoja na yale masiku ambayo aftaratha bilhaidhi, amekusha kula huko nyuma kwa sababu ya hedhi. Wa imsakuha baqiyata alyaumi, na huku kujizuia kwake huu mchana uliobakia, alladhi tahurat fihi, mchana ambao yeye ametoharika ndani yake, yajibu alaiha, huko kujizuia kula inawajibika juu yake, sio kwamba ni hiari tu. Sawa, ushatoharika, lakini ni lazima ujizuie usile. Kwa nini? Ihtiraman lilwaqti, kwa kuheshimu ule wakati. Kipindi hichi cha Ramadhani watu waliokuwa wasafi hawana udhuru, wanatakiwa wajizuie na kula. Na wewe sasa hivi tayari ushaingia katika grupu la wasafi ambao wanatakiwa kujizuia na kula. Ndio maana nasema wa imsakuha baqiyata alyaumi, na kule kujizuia kwake huo mchana uliobakia, alladhi, mchana ambao tahurat fihi, yeye ametoharika ndani ya mchana huo, kile kipande kilichobaki kile kujizuia asile. Anasema yajibu alaiha, hilo jambo litawajibika juu yake, ihtiraman lilwaqti, kwa ajili ya kuheshimu huu wakati tulionao mchana wa Ramadhani. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Nadhani hukumu imeeleweka vizuri.